Wana Revival Choir, AIC Baraka, Mlolongo Phase 3, tunakuletea ujumbe wa Naamani. Haka!
Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu mkono wake Mungu ulikuwa juu yake, aliwapa Washami ushindi.
Wenye nguvu sana na mwenyewe sana sana, mkubwa sana, walipewa ushindi, walipewa ushindi. Naamani
Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu mkono wake Mungu ulikuwa juu yake, aliwapa Washami ushindi.
na mfalme wa Shamu alikuwa mkubwa sana, bwana wake na mwenye kuheshimiwa sana, ulikuwa juu yake, aliwapa ushindi mkubwa sana. Naamani, Naamani, Naamani alikuwa mwenye kuheshimiwa sana.
Lakini Naamani alikuwa na kasoro, na kasoro yake ilikuwa ugonjwa wa ukoma.
Alelelelelele. Alikuwa na kasoro, alikuwa na ukoma,
Lakini Naamani alikuwa na kasoro, na kasoro yake ilikuwa ugonjwa wa ukoma.
alipata na ugonjwa ulimsumbua sana. Hey.
Lakini alipokea habari iliyo njema kutoka kwa mjakazi wa kwake nyumbani ya kwamba Yorodani kuna mto wa uponyaji, kajichovya mara saba ukoma wake utaisha.
Alipokea ujumbe ili kutoka mjakazi wake ili apate uponyaji. Lakini alipata habari
Lakini alipokea habari iliyo njema kutoka kwa mjakazi wa kwake nyumbani ya kwamba Yorodani kuna mto wa uponyaji, kajichovya mara saba ukoma wake utaisha.
iliyo njema kutoka mfanyakazi wake. Kuna mto naweza kuponya ukoma. Sikiliza mwanadamu, hasira ni mbaya wewe. Sikiliza mwanadamu, hasira ni mbaya wewe. Naamani yeye alikasirika sana, hasira nazo zilimpanda Naamani
Naamani alikasirika sana alipoambiwa akaoge kwa mto Yorodani.
alipoambiwa
Alidhani ataombewa na mtumishi wa aitwaye Elisha na ukoma wake utakwisha.
lakini haikuwa hivyo.
Naamani alikasirika sana alipoambiwa akaoge kwa mto Yorodani. Alidhani ataombewa na mtumishi wa Mungu aitwaye Elisha na ukoma wake utakwisha.
Naamani alidhofika sana, mfalme Naamani alidhofika sana ye. Naamani alijiuliza maswali. Hey, hey, alijiuliza maswali,
Naamani alijiuliza maswali,
maswali mengi moyoni mwake,
Dameski hakuna mito naweza kujichovya ndani yake nami nikawa mzima tena.
mito misafi sana. Eli,
Naamani alijiuliza maswali, wewe Dameski hakuna mito naweza kujichovya ndani yake nami nikawa mzima tena.
kwani kwetu kuna mito misafi sana. Wanadamu we, tuacheni ushawishi wa kimwili, sababu ni mbaya.
Wanadamu tumekuwa na mazoea ya kufanya jinsi mwili unavyotushawishi, uongo na hasira pamoja na manung'uniko na kupuuza mambo yaliyo madogo madogo.
Tumekuwa mwili unavyotushawishi na kufanya mambo. Mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu,
Wanadamu tumekuwa na mazoea ya kufanya jinsi mwili unavyotushawishi, uongo
tumekuwa na mazoea ya kufanya Mwanadamu we, uache mazoea, watu wa leo tuache mazoea. We.